Mawingu meusi ya mateso na dhuluma kwa watu wa Israeli yanaanza kukusanyika. Farao ameamuru kwamba watoto wa kike wa Kihebrania watupwe mtoni, kwa kweli wakitolewa sadaka kwa mungu wa mto Nile na watumishi wake mamba. Sasa sura ya 2 na mstari wa 1 inasema, basi mwanaume kutoka nyumba ya Lawi alikwenda na kuchukua mwanamke wa Lawi kuwa mke wake. Yule mwanamke alijifungua mtoto wa kiume. Sasa tutajifunza baadaye majina ya wazazi hawa ni Amram na Yokebedi. Tutajifunza pia baadaye kwamba wanandoa hawa tayari walikuwa na binti aitwaye Miriam na walikuwa na mvulana wa miaka 3 aitwaye Haruni. Sasa mstari wa 2 unatuambia kwamba wakati Musa alizaliwa, mama yake aliona kwamba alikuwa mtoto mzuri. Baadhi ya tafsiri zinatafsiri kama mtoto mzuri. Hiyo ni aina ya usemi wa kuvutia. Unajua, nimeona watoto wachanga wengi katika miaka ya huduma yangu, na kwa kweli singeweza kusema kwamba yeyote wao ni mzuri, hata watoto wangu wenyewe. Na hiyo inaweza kuniletea matatizo mengi. Na mama mpya fulani kanisani, unajua, ambaye analeta mtoto wake akinisubiri niingie. Sasa nifanye nini? Kweli miaka iliyopita nilikubali zoea la G. Vanon Msge ambaye angeangalia mtoto huyo kisha kusema, sawa, sasa huo ni mtoto. Sawa, nimekuwa nikisema hivyo kwa miaka mingi na hiyo imenifanya nisiingie matatizoni. Sasa je, ilikuwa ni mtoto Musa, unajua kwamba ana mvuto wa kimwili kiasi kwamba ni mzuri? Hapana. Mahubiri ya Stefano yanatusaidia kwa kuongeza usemi kwamba Musa alikuwa mzuri machoni pa Mungu. Kwa maneno mengine, Mungu anaeleza jukumu la mtoto huyu. Ndiyo, Waibrania 11:23 tunaambiwa kwamba wazazi wa Musa walimficha kwa imani. Kwa maneno mengine, Mungu anatoa taarifa kuhusu jukumu la mtoto huyu katika siku zijazo nchini Israeli. Ndiyo maana katika Waibrania 11:23 tunaambiwa kwamba wazazi wa Musa walimficha katika imani. Unaona, wanaamini kile ambacho Mungu amewafichulia waziwazi kuhusu jukumu la siku zijazo la Musa, ingawa hatujapewa maelezo ya kile alichowafichulia hapa katika maandiko. Kutoka sura ya 2 na mstari wa 2 inatuambia kwamba Yokebedi alimficha Musa kwa miezi 3. Sasa unaficha vipi mvulana mdogo kwa miezi 3? Kwa kweli kwa muda wa masaa 3. Sawa. Inawezekana, nadhani kwamba alijaribu kumfanya aonekane kama mtoto wa kike. Hatujapewa maelezo. Lakini tunaambiwa katika mstari wa 3 hapa kwamba baada ya miezi 3 hakuweza kumficha tena. Amram lazima alikuwa akijenga moja ya hizo miji ya kuhifadhi mali kwa Farao, hakuwa na uwezo wa kumsaidia. Hivyo Yokebedi anakuja na mpango huu peke yake, bila shaka akiongozwa na Roho ya Mungu. Mstari wa 3 unatuambia mpango wake ulikuwa nini. Alimchukulia kikapu kilichotengenezwa kwa majani ya bulrushes ambayo ni mabua ya papyrus na akakipaka kwa bitumeni na taa. Bitumeni ilikuwa ni bidhaa ya mafuta ya asili na taa ilikuwa ni mkaa. Zilitumika katika siku za kale si tu kufanya vitu visiwe na maji, bali pia kuzuia mamba. Hivyo si kwamba anachukua tu kikapu kidogo na kukitupa. Tunasemwa basi katika mstari wa 3 alimweka mtoto ndani yake na kumweka kati ya mabua kando ya mto. Sasa Kiebrania kinaweza kusomeka aliweka kati ya mabua. Hii si bahati mbaya. Anajua hapa ndipo binti wa Farao anakuja kuoga. Tunajua kutoka kwa historia kulikuwa na nyumba ya kuogea ya kifalme iliyojengwa kando ya mto. Inawezekana sana basi, kutokana na kile kinachofuata, kwamba binti huyu wa Farao hawezi kupata watoto. Kila mtu katika eneo hilo alijua vizuri alikoenda kuoga na taratibu ambazo angefuata akitumaini kupata mtoto wake mwenyewe. Unaona, Wamisri walikuwa wanaamini kwamba mto Nile ulikuwa chanzo cha uzazi. Je, si ya kushangaza kwamba mmoja wa watu wachache nchini Misri ambao wangeweza kupindua amri ya Farao na kumwokoa Musa angekuwa binti wa Farao? Na sidhani kwa sekunde kwamba Yokebedi hajui hili. Wapenzi, imani haitakii kwamba unaacha kufikiri au kupanga. Imani ni kupanga mipango na kumwacha Mungu aseme neno la mwisho. Sasa hapa mstari wa 5 unatuambia kinachofuata. Aliona kikapu kati ya mabua na akamtuma mjakazi wake, naye akakichukua.
Alipokifungua aliona mtoto, na tazama, mtoto alikuwa analia. Alimhurumia na kusema, sawa, huyu ni mmoja wa watoto wa Kiebrania. Sidhani kama Musa analia hapa kwa sauti kubwa. Anaweza kuwa alirudisha kifuniko juu ya kikapu kama hiyo ingekuwa hali. Nadhani hii ni moja ya hizo kilio za kusikitisha, mtoto mdogo akilia na kupiga chafya, na hiyo inakuhamasisha kuwa na huruma. Binti zangu wawili walikuwa wamejifunza mbinu hiyo vizuri. Haikuonekana kumadhirisha mama yao, lakini hakika ilinigusa mimi. Basi wakati kikapu hicho kinapofunguliwa, katika wakati huo Mungu anakusanya kilio cha mtoto mdogo na moyo wa mwanamke. Kwa kweli, vyanzo vya kale vya Kiyahudi vinaongeza kwamba alisimama pale na wasichana wake akijiuliza jinsi atakavyoweza kumtunza, jinsi atakavyoweza kumlisha mtoto huyu ikiwa atamuweka hai. Basi hiyo huenda ikawa ni kweli. Na wakati huo, kulingana na mpango, Miriam mdogo, unajua, alikuwa anatazama kule kwenye majani ya burush. Anakimbia na kusema kwa binti ya Farao hapa katika mstari wa 7, je, niende nikakuitie nurse kutoka kwa wanawake wa Kibrania ili amtunzie mtoto kwa ajili yako? Sasa lazima nikueleze, sidhani kama binti ya Farao alishangazwa hata kidogo na kuonekana kwa Miriam. Binti huyu wa Farao si mpumbavu. Huenda anajua mara moja kinachoendelea hapa. Lakini tena Mungu ndiye atakayebadilisha moyo wa mwanamke huyu ili badala ya kuhisi kama ana manipulati, ahamasishwe na huruma. Mstari wa 8 unatuambia, na binti ya Farao akamwambia, nenda. Basi msichana akaenda na kumwita mama wa mtoto. Na binti ya Farao akamwambia, chukua mtoto huyu na umtunzie kwa niaba yangu, nami nitakupa malipo yako. Basi elewa hili, Yokebedi anapata mtoto wake wa kiume tena, na sasa atakuwa analipwa kumtunza. Hiyo ni kubwa kiasi gani? Musa hatimaye atakuwa katika ikulu ya Farao akifundishwa na kupewa maelekezo katika hekima yote ya Wamisri. Tunaambiwa katika Matendo sura ya 7 na mstari wa 22, anaandaliwa na Mungu siku moja kuongoza taifa la Waisraeli kutoka Misri. Kwa njia, je, tunajua kilichotokea kwa binti huyu wa Farao? Basi Mungu dhahiri hakuwa amemaliza naye. Kwa kweli, wasomi wengi wa Biblia wakifuatilia mila ya Rabin wanaamini kwamba jina lake la kawaida baadaye lilibadilishwa kuwa Bithia, ambalo linamaanisha binti ya Yehova. Na ukichukua muda kusoma majina yote hayo katika kitabu cha moja Mambo ya Nyakati, utapata jiwe hili maalum katika sura ya 4. Inasema katika mstari wa 17, mwana wa Bithia binti ya Farao, ambaye Merod alioa na akapata mimba na akamzaa Miriam, Shammai na Ishba. Ninaamini huyu ndiye binti yule yule wa Farao. Anamaliza si tu kumlea mvulana Mwebrania bali pia kuolewa na mwanaume Mwebrania kutoka kabila la Yuda. Na pia tunaambiwa katika maandiko hayo kwamba walikuwa na wana wengi pamoja na binti. Na binti Farao alimpa binti yake jina gani? Atamoa bila shaka kwa heshima ya yule msichana mdogo ambaye alikuwa mtu wa kwanza kumtambulisha kwa watu wa Mungu. Sasa Biblia haitupi maelezo kuhusu jinsi alivyomgeukia Mungu wa Amram. Labda ilikuwa ni ushuhuda wa Yokebedi au labda ilikuwa ni mazungumzo marefu na mwanawe wa kukubali Musa. Lakini hatimaye hakuwa tena anataka kujulikana kama binti wa Farao. Alitaka kujulikana na alichukua jina lililomaanisha kwamba yeye ni binti wa Mungu wa kweli na aliye hai. Ya hujui mpenzi, jinsi Mungu atakavyotumia ushuhuda wako katika maisha ya mtu ambaye anaonekana kabisa hawezi kufikiwa. Endelea tu kuishi kwa ajili yake. Endelea kuwaambia wengine kuhusu yeye, na mengine yote mwachie yeye. Basi hadi wakati mwingine, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.